Watendaji kata katika jiji la Dar es Salaam wamesaini mikataba ya kusimamia afua za lishe na afya katika kata zao, ikiwa ni maagizo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya mikataba hiyo kusainiwa na wakuu wa mikoa na kuagiza kufikishwa katika ngazi ya kata na mitaa ili utekelezaji wake uanze mara moja. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Mikataba hiyo ya kusimamia afua 14 katika ngazi ya kata ni miongoni mwa vipimo kwa watendaji hao katika kutekeleza wajibu wao, ambapo watalazimika kujua na kufuatilia matatizo yanayotokana na lishe ikiwemo utapiamlo kwa watoto, lakini pia kuhakikisha utekelezaji wa usimamizi na utoaji wa vyakula kwa watoto waliopo mashuleni.
Kwamba katika mikataba ya awamu hii viko vigezo vingine vinne, viashiria vingine vinne ambavyo vimeongezeka, na hivi vyote vina lengo la kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza sasa na kuhakikisha kwamba swala la lishe linapewa umuhimu mkubwa. Na mimi ninaamini kwa kadri ambavyo mmekuwa mkitekeleza majukumu yenu vizuri, na sisi kama uongozi wa halmashauri tuna appreciate swala la usimamizi na utekelezaji wa mkataba huu wa lishe halitakuwa jambo gumu kwenu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kama ambavyo tumekuwa tukitekeleza majukumu yale mengine, basi na jukumu hili la linalohusiana na mkataba huu wa lishe na lenyewe pia mtalitekeleza kwa ufanisi ule ule.
Aidha, Bwana Mafuru pia akawataka maafisa hao watendaji kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa kusimamia fedha zinazotolewa na serikali katika utekelezaji wa mpango huo wa kutokomeza udumavu na utapiamlo kwa watoto.
Tamani maafisa watendaji wa kata mlichukulia katika uzito ule ule na kutoa taarifa hizi kwa jamii, ili jamii ijue, watakapokuwa wameshirikishwa wakakubali, wakatoa hata kama ndio hiyo michango yao, then taarifa hizi ziwe wazi. Zinapokuwa readily available zinapunguza ule wasiwasi wa jamii au wananchi kuona kwamba kile kilichotumika au kilichochangwa ili kutumika kwa ajili ya kutoa chakula kwa wanafunzi wao kimetumika kwa usahihi zaidi. Lakini kigezo cha nane ni eneo la asilimia ya mitaa yenye kanuni na taratibu za lishe. Sasa kanuni na taratibu za lishe zitasaidia kuweka wazi nini kinachotakiwa kufanyika katika suala zima la utoaji wa suala la afya na lishe katika ngazi ya mtaa, lakini katika ngazi yako ya kata.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.